Mtazamaji wangu na kusabai ujambo popote ambapo ulipo na kukukaribisha ndani ya Vita vya Penzi, ikiwa kwamba ni kwenye sehemu ya 5, basi tuingie kwenye nakala ya siku ya leo. Ilipowadia saa 10 usubuhi, yule mama alikuwa shalitupa begi langu nje. Nilijaribu tena kumuomba msamaha kwa mara ya tatu ili nione kama ataweza nisamehe na kunihurumia, lakini sikuamini kwa masikio yangu alichokitamka. Sikiza msichana mchafu wewe, siwezi kosa wateja sababu yako. Huyo unayesema ni adui wako ni mteja wangu. Alinisukuma nje kisha akafunga mlango wake. Nilikuwa na shilingi 5,000 peke yake mfukoni. Nilishindwa kutumia kama nauli na kwa hivyo niliamua kusafiri kwa miguu. Nilipofika nyumbani majira ya saa 7 mchana, nilimkuta mama amezidiwa sana. Nilipojaribu kumwongelesha hakujibu hata salamu zangu, ila aliniangalia kwa macho tu. Nilimtafuta dereva wa teksi ili niokoe maisha ya mama yangu. Niliwaweka wote na mdogo wangu kwenye gari, singemwacha peke yake nyumbani. Tulipofika hospitalini, madaktari walinipongeza jinsi nilivyokuwa nikimshughulikia mvyele wangu. Ni wasichana wengi wameoleka wenye umri kama wako, wengine wanajihusisha vilabuni kwa sababu ya sura nzuri walizonazo, na kwa hivyo wewe umeonekana kuwa tofauti sana. Utaenda nyumbani uje kesho asubuhi umrejeshe nyumbani mama yako. Nilimaliza mazungumzo na daktari nikaingia ndani ili niweze kumuona mama. Nilipomuona ni kama alijihisi kuamka, ikabidi nimsaidie ili aweze kuamka. Mama waisije? Mwanangu, niko afadhali sasa. Ningetamani sana niwe mzima wa afya, angalau nikusaidie. Umeteseka sana mwanangu. Mama, ni wajibu wangu kuhakikisha afya yako pamoja na mdogo wangu i salama, na kwa hivyo siwezi kumshukuru Mungu kwa kumchukua baba na kwa kumpa mdogo wangu ulemavu alio nao sasa. Vera ananifuatilia kwa wadosi wangu wote ambao ninafanikiwa kupata kazi kwao, kwa sababu sikutaka kuungana naye kwenye biashara za kujiuza kimwili. Nilimkumbatia mamangu kisha nikaondoka, nikafika nyumbani, nikamshughulikia mdogo wangu kisha nikafanya kazi zilizonihitaji. Tulipokuwa tumelala, simu iliitana. Kwa vile nilikuwa usingizini, niliamua kutoichukua, lakini nikakumbuka mamangu ni mgonjwa, na kwa hivyo ikanibidi kwamba niweze kuchukua simu ile niweze kuzungumza moja kwa moja. Kabla ya kupokea simu ile, ilibidi kwamba niweze kuangalia masaa, na basi nikapata kwamba masaa yalikuwa yamekwenda sana. Ujumbe nilioupata kwenye simu ulikuwa kutoka kwa daktari kwamba uje, mama yako anakuhitaji sasa hivi. Kwenye saa ilikuwa ni usiku wa manane. Nilishindwa kungoja kuche, nikaamua kumfungia mdogo wangu ndani. Niliondoka kuelekea hospitalini kwa miguu. Nilipofika kwenye lango kuu la hospitali, niliwakuta walinzi wawili. Mlinzi mmoja alitoka nje kisha akanishika kwa nguvu, lakini nilijaribu kumpiga ila alinizidi nguvu. Alinisukuma ndani ya kale kachumba ambacho wanapolea, kisha mwenzake akatufungia ndani. Alinionyesha rungu aliyokuwa akiitumia kama silaha. Alinifua nguo zangu kisha akamaliza haja yake. Ilikuwa ni siku yangu ya kwanza tangu kuzaliwa kuingiliwa na mwanaume kimwili. Alinifungulia kisha akanionya, ukijaribu kusema nitakuua. Mwenyewe niliona aibu sana. Nilipata maumivu makali sana chini ya kiuno, lakini nilijikaza kimwanamke. Nililia sana, lakini ilibidi nijipe moyo na kulichukulia kama jambo la kawaida. Baada ya masaa mawili, yule daktari alikuja kwa geti. Nilipomwona nilijifungulia kisha nikaingia. Daktari, mama yangu yupo mzima? Mama yako alipata mshtuko wa moyo kisha akazima. Sasa unachotakiwa ukifanye ni utafute milioni 1 kisha tumtume hospitali nyingine kwa ajili ya matibabu kamili na uharakishe. Je, Ninaweza kumwona mama? Msichana, hujanielewa? Hauna muda wa kutosha, kwa hivyo harakisha. Nilirudi nyumbani nikaamua kuenda mjini mara ya tatu kuongea na aliyekuwa mdosi wangu Bwana Evans nione kama ataweza nisaidia. Mtazamaji wangu, usikose kujiunga kwenye awamu ya sita ya Vita Vya Penzi. Basi la kwangu jina Jesse the Presenter, na kama kawaida nakuleta mpango huu kila siku.